Majina naitwa Zaituni Iswati, ni mwenyeji wa hapa Kigamboni. Mimi hapa napenda kuzungumzia sana sana barabara, kwa sababu sisi wamama pale tunapokuwa wajawazito tunaenda hospitalini, tukiwa tumeshikwa uchungu tunapata shida kubwa sana, kwa sababu unakodi bajaji au gari, gari inapokuja huku changamoto barabara, unatozwa hela kubwa. Bodaboda na yenyewe inaweza ikakudondosha hapo, unaumwa uchungu. Shida kubwa ni barabara, tunaomba. Tunamwomba mbunge wetu alivyotuahidi atutekelezee. Shida yetu kubwa ni barabara sana sana. Umeme ndio huo unakuja, tunausubiri, ila sana sana barabara. Kutokana na sisi wakina mama tunateseka, watoto mashuleni, shuleni mvua zikinyesha hawaendi shule, inabidi tuwaache majumbani kwa sababu daraja linajaa, tunahofia watazama kwenye maji.
Jina naitwa Shadrack Diamond Mwamwenda, ni mkazi wa Kigamboni. Kwanza nitoe pongezi kwa mbunge wetu, tumeiona ahadi aliyotuahidi kwamba atatuletea nguzo za umeme, kweli tumeziona, tunamshukuru. Lakini pia hizi nguzo si toshelezi kwa maeneo yetu. Lakini la pili, barabara yetu imekuwa si rafiki, tumejitoa kwa nguvu zetu na mali kwenda kutengeneza zile barabara, lakini bado barabara miundombinu haijawa rafiki. Kuna baadhi ya wakazi wa Kigamboni wana magari hayawezi kufika, wanayapaki huko, wanatumia gharama kwenda kulipa kwenye parking zao. Kwa hiyo tunamuomba mbunge wetu atukumbuke wana Kigamboni kuweza kututimizia na kutuboreshea barabara yetu na nguzo aweze kutuongeza ndani ya Kigamboni.
Mimi naitwa Amenikubali Manase Mbala. Mimi jambo la kwanza ninamshukuru Mungu kwa maana tulikuwa tukiomba sana maendeleo ya hapa Kigamboni. Tumeomba umeme, tunaona Mungu ameenda kufanya kidogo, tunaona nguzo. Jambo la pili, mimi naomba barabara, maana sisi wakazi wa Kigamboni tuna kazi kubwa. Kwa mfano mimi mwenyewe nilikuwa na mtoto alikuwa na uchungu, nikamchelewesha kwa ajili ya kuomba bajaji zinagoma, ni kifuku. Mtoto alichelewa mpaka akajifungulia njiani. Nilivyofika kule manesi wakanifokea sana, wakaniambia nitalipa faini 50. Wanatuambia 50.
Kwa hiyo sababu yote
Umechelewesha kwa ajili ya kumleta mgonjwa hospitali. Nikasema jamani, barabara nimefika kwa shida.
nimefika kwa shida,
Huyu mtoto ilitakiwa nifike mapema, lakini bajaji walikuwa wanagoma, uwezo wa gari sina.
Kwa jina naitwa Askile Anania Kalinga. Lengo kubwa, namshukuru ndugu Mheshimiwa Tulia mbunge wetu kwa mambo anayoyafanya, kwa maana jambo la kwanza umeme alituahidi, lakini nguzo zimefika, lakini barabara yetu inatutesa sana. Kero kubwa barabara. Wananchi tumejitahidi kwenda na majembe, tumechimba barabara kwa uchungu sana. Pamoja na daraja tumeamua tukaweka mbao, lakini wakati wa kifuku ile daraja inabebwa na maji, watoto hawaendi shuleni, tunapata shida. Mara tutaenda kusubiria watoto kwamba wavuke namna gani. Kwa hiyo tunaomba msaada mkubwa kwa ajili ya barabara na daraja, kwa sababu hata mama zetu ambao wanapata uchungu hatupiti kule na barabara, tunaenda kona zingine kwamba tuwafikishe katika hospitali. Naomba sana huo msaada mtusaidie.
Sisi sana sana tulikuwa tunaomba kuhusu barabara. Barabara kwetu si ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mimi ni mama na mtoto wa miaka 5. Kifuku pale unakuta daraja limejaa maji, limepita, yani limepitiliza, tunashindwa hata kupita, inakuwa ni changamoto kwa watoto.
nashindwa hata upite,
Na wamama wajawazito sisi tunakuwa changamoto, maana barabara ina mzunguko mkubwa, mpaka tufike hospitali tunafika tuko hoi, yani tumechoka mpaka kupushi tunashindwa yani.
kuchoka, Kupushi
Kupushi mtoto akatoka, maana nguvu zote zimetuishia barabarani. Tunarudi bado tunakuta pambano zito, tunakuja kwenye kurudi.
Sogeni kwa hivi kule nyuma.
Tunarudi unakuta barabara ina utelezi, mama umefanyiwa operation kisu baba cha tumbo. Kisu kinakuwa kwetu ni changamoto, kwa sababu barabara unapotudundisha sisi mshono unaweza ukafanyaje ukafumuka, na gharama za kurudi tena hospitali tukasema turudi ili tutibiwe tena ni hela Nyingine. Kwa hiyo sisi kwetu hilo ndio changamoto. Tunashukuru sana Spika wa Bunge ametusaidia kweli, nguzo zimefika tunaona, lakini changamoto yetu kuna baadhi ya sehemu nguzo tuna uhitaji nazo. Tunashukuru kweli Tulia ametufanyia mbunge wetu mambo mengi na ametutimizia, na alikuja alituahidi akasema atatuletea, lakini alituahidi wiki moja atatuletea greda pale litatutindulia nini barabara. Tunaomba, ni ombi letu, umeme ametutimizia, tunajua hata barabara hawezi kushindwa kututimizia. Tunaomba sasa ombi letu kwamba atuletee hilo greda lije litutimbilie barabara, kwa sababu watoto ndio hivyo, changamoto nyingi mbalimbali, atakuwa ametusaidia sana. Hilo ndio ombi letu sisi.
Kwa majina naitwa Madeusi Mbanga Kombe, mjumbe wa serikali ya mtaa, nikimwakilisha mwenyekiti mtaa wa Ilembo Kigamboni. Hapa Kigamboni tuna changamoto za barabara, tuna changamoto za umeme, pia hata maji vile vile tuna changamoto. Kwa hiyo barabara yetu tulianza, mimi nikikusanya mabalozi wangu wanne, tukakaa chini tukaona tufanye vipi kwa ajili ya maendeleo. Tukaamua tuchimbe maendeleo barabara ile kwa mikono yetu wenyewe. Baada ya kuchimba tukaliona daraja bado halitutoshelezi. Tuliamua kuingia mifukoni mwetu kuchanga kichache kichache, kila mmoja alipoweza kuchanga, tulichanga, tukanunua miti, tukanunua misumari, tukanunua mbao, ndipo pale tulipofika. Ombi sasa kubwa, daraja tulilolitengeneza sisi pale sio la kudumu, sio la kudumu. Tunaomba mheshimiwa diwani wakishirikiana na mbunge watutengenezee daraja la kudumu ambalo sasa litatufanya tupite tupite vizuri.
Kwa majina naitwa Clelia Angelo Ng'umbi, balozi shina namba 36. Kero yetu kubwa watu wa Kigamboni inahusiana na barabara. Watu wa Kigamboni tunapata shida sana kwenye kusafiri. Tukitaka kwenda mjini, gharama yetu inakuwa ni kubwa. Ukitaka kukodi bajaji wanakuambia 7,000. Hapo nimekodi tu, nimepakia kamzigo kadogo. Nikiwa na mgonjwa wanakuambia 15.
Hapa pa mjini hapa.
Hapa hapa. Sasa sisi tuko mjini kweli ba? Watoto wanajifungulia mtaani. Kwa hiyo tunamuomba mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu atutengenezee barabara kama alivyotuahidi. Anatuambia kuna greda linakuja kuchimbua barabara, daraja liwe vizuri, lakini sisi tunamwamini watu wa Kigamboni. Tulia hajawahi kutudanganya. Alituahidi nguzo za umeme, nguzo za umeme zimekuja. Ingawa mbunge wetu amejitahidi kwa kiasi chake, ametuletea nguzo 50. Kwa hiyo tunamuomba mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tufanyie mambo mazuri watu wa Kigamboni, tujisikie tuko mjini. Mbunge wetu tunakuamini, tunakupenda. Watu wa Kigamboni wote wanakupenda sana sana sana. Wakilala wakiamka wanakuongelea. Wewe ni Tulia, utatulia miaka nenda rudi. Hayupo.